Kampiga swali lingine Imamu al-Baqillani, ya Imamu al-Baqillani, awama sami'ta ma qila an Aisha zawjatu rasulillah arada al-laimi an yat'ana bisharafiha wa karamiha, an yat'ana umma al-mu'minina bisharafiha wa karamiha. Hukusikia waliotoka kutaka kumtukana mama Aisha kwamba amezini? Sisi tuna imani kwamba Aisha alizini, mke wa Muhammad amezini na mmoja katika masahaba wake. Imamu al-Baqillani akamtizama kweli kweli Batriq. Iliwahi kutokea story wakati wa Mtume kwamba Mtume alitoka pamoja na masahaba wake katika vita fulani. Wakati wako vitani, wakati wanarudi kutoka vitani, ilikuwa safari ya muda mrefu sana kiasi ya kwamba usiku uliwafikia hawajafika makwao. Ikabidi walale mahala. Walipolala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba ruhusa na mama Aisha kwamba anakwenda mahala kujisaidia na vinginevyo. Aisha kaenda kule kajisaidia, alipomaliza karudi. Imefika asubuhi, Mtume akakusanya watu wake na kuanza safari. Kumbe bibi Aisha asubuhi alitoka kukimbia kule mahala alipokwenda usiku wa jana, amesahau kidani chake. Kidani chenyewe ni kidani cha Sayyida Asma binti Abi Bakr, dada yake. Kwa hiyo amerudi bibi Aisha kule alipofanya haja zake kwenda kukichukua. Wakati anarudi tena bibi Aisha, msafara ushaondoka na Mtume hana taarifa, kwa sababu bibi Aisha anakuwa anamweka katika hidaj. Hidaj ni kibanda kidogo kinawekwa juu ya mgongo wa ngamia. Sasa hajui Mtume kama Aisha yumo mle ndani au hayumo. Kwa hiyo wakaondoka Rasulullah na watu wake. Bibi Aisha akirudi akabidi asiondoke pale, kwa sababu kama Mtume atakuja kugundua huko mbele Aisha hayupo katika hidaj, huenda akarudi, basi amkute pale pale walipokuwapo. Akapita mmoja katika masahaba wa Mtume. Huyu kazi yake ilikuwa ni kuokota kila kile kinachoanguka katika mali za masahaba na kwenda kuwakabidhi wenyewe anapofika zake Madina. Akamkuta bibi Aisha hapa mahala, huyu sahaba, mbona uko hapa? Kwa nini nikukute? Akasema, umenikimbia msafara pasi na kujua. Sasa mimi ninahofia nisiondoke, Mtume kajua mbele kuwa sipo, akarudi hapa halafu asinikute, bora nibakie anikute hapa Mtume. Akamwambia, basi kwa kuwa na mimi naelekea zangu Madina, panda katika mgongo wa ngamia twende zetu pamoja. Aisha akapanda juu ya mgongo wa ngamia, akachukuliwa ngamia yule na yule sahaba na kuingia zao Madina. Wakifika Madina, wanafiki wakawa ndio watu wa mwanzo kuwaona wawili hawa, sahaba wa Mtume na mke wa Mtume. Wanafiki wakasema, ma salimat Aisha minhu wa ma salima hadha minha. Wallahi, bibi Aisha hakusalimika kwa huyu kijana wala huyu kijana hakusalimika kwa Aisha. Lazima tu itakuwa wamefanya zinaa hawa wawili, mke wa Muhammad. Oneni, oneni mke wa Muhammad anavyotia aibu Uislamu na mtume wake. Habari zilimfika mpaka Mtume pasi na Aisha kujua. Habari zile zilipomfika Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume kamwambia Aisha, nenda nyumbani kwenu kwanza. Mtume akawa anabakia au kabaki nyumbani kwake peke yake, huku lile jambo likimtafuna kwenye moyo wake, mpaka akawaita masahaba zake wamshauri, jamani, Aisha nasikia amefanya zinaa, sina imani na hichi kitendo, lakini kwa nini itokezee haya? Nipeni mashauri. Kila mmoja akatoa rai zake. Umar akatoa rai zake, Saidna Ali akatoa rai yake. Wakati anatoa Saidna Ali rai yake, Bibi Aisha alikuwa anaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ali wakati ule akawa anasema kumwambia Mtume, taliqha Rasulullah, mpe talaka Aisha, mpe talaka, utapata mwingine aliyekuwa mzuri kuliko Aisha. Bibi Aisha anayasikia yale. Wallahi, hichi kitendo Aisha kilimuumiza katika nafsi yake, na ikawa ni sababu ya kuweka chuki katika kifua chake Bibi Aisha kwa huyu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Na hii chuki ilidumu mpaka katika Waqatul Jamal. Mtume kashakufa miaka mingi, wakati wa ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Kuna baadhi ya watu kutoka Makka, kwa sababu Bibi Aisha alirudi Makka kubakia kule. Bibi Aisha kule akawa amembayi Muawiya kuwa ndio khalifa.
Ilhali huku Madina watu washambai Ali kuwa ndio khalifa wa Uislamu. Kwa hiyo kukawa kuna makhalifa wawili, Muawiya ibn Abi Sufyan, Ali ibn Abi Talib. Aisha anamtaka Muawiya, watu wa Madina wanamtaka Ali ibn Abi Talib. Wallahi pakatokezea ikhtilafu kubwa baina ya masahaba hawa, pakajengwa jeshi ambalo watu wakaenda wakapigana. Wallahi Bibi Aisha katoka na jeshi kutoka Makka na kuja zake kumfuata Ali ibn Abi Talib ampige vita, na Ali kaandaa jeshi pasi na kujua kwamba katika vita hivi na Aisha yumo. Akakutana na ngamia Saidna Ali anakuja, ngamia yule amezungukwa na watu 10 ambao wao wamemdhibiti aliyemo ndani ya hidaj, ambaye ngamia yule amembeba Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Saidna Ali alirembea mlango katika ule ngamia na waliomzunguka ngamia yule wote wale vijana wakapigwa kutokamana na ule mlango uliorembewa na Ali ibn Abi Talib. Mlango ulikwenda mpaka ukapiga miguu ya ngamia kiasi ngamia yule kaanguka. Kwa hiyo kuanguka kwa ngamia ni kuanguka kwa Bibi Aisha kutoka katika hidaj. Sayyidina Ali anakimbia mpaka kwa yule aliyemo ndani ya hidaj kutaka kujua ni nani. Kuangalia ni Bibi Aisha. Akasema ummul mu'minina Aisha, kumbe ni mama wa Waislamu Aisha. Bibi Aisha akamwambia lastu ana ummuk, mimi si mama yako, tuendelee vita. Bibi Aisha na Ali ibn Abi Talib panga zikawa zimeshika nafasi yake, mpaka Ali akaona usimamishe msahafu. Ya jamaa, tarakna ma taraknahu Rasulullah, tumeacha alichotuachia Mtume, turudini katika kitabu cha Allah. Mtume kasema taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'dahuma abada, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo vizuri hamtopotea wala hamtoingia kwenye mizozo. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Sasa sahaba huyu Ali ibn Abi Talib anamwambia tumeacha kile ambacho alikiacha Mtume. Tarakna, tumeacha ma taraknahu lana Rasulullah, kile alichotuachia sisi Mtume, au ma tarakahu lana Rasulullah, kile Mtume katuachia. Qur'anul Karim. Basi kwa vita ile ikasimama kwa muda mchache, pasi na watu kuendelea na vita. Watukufu, matusi aliyotukanwa Bibi Aisha, Mayahudi na wao wakaunganisha kumtukana Aisha kwamba ni hakika kwamba amezini. Mayahudi wanasema hivyo, lakini Imamu al-Baqillani akampa jawabu, akamwambia nisikilize vizuri Batriqo, hunaka imraatani fi tarikh, kuna wanawake wawili katika historia. Imraatun tatazawaj wa ma'a dhalika lam tunjib, wa imraatun lam tatazawaj wa ma'a dhalika anjabat walada. Kuna mwanamke ameolewa lakini hakuzaa, na kuna mwanamke hakuolewa lakini alizaa. Wa antum ittahamtum allati lam wa antum ittahamtum allati tazawwajat walakin lam tunjib, wa nahnu barra'na allati anjabat walada walakin lam tatazawwaj. Sasa nyinyi Mayahudi mnamtukana yule aliyeolewa lakini hakuzaa, sisi tunamtukuza yule ambaye hakuolewa lakini alizaa. Anazungumza Bibi Maryam hapa na Mama Aisha. Lianna Allaha barra'aha fi alqur'ani alkarim, yule ambaye hakuzaa hakuolewa lakini alizaa, Allah kamtukuza katika Qur'ani. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a arraki'in inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alalamin wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha fanafa'na fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. Sasa nyinyi munamtukana Mama Aisha kwa kuwa Mama Aisha hakuzaa lakini kaolewa. Sisi tunamtukuza huyu mwanamke ambaye alizaa lakini hakuolewa, kwa sababu Allah alianza kumtukuza kwenye Qur'ani. Na nakupa taarifa Batriku kuwa Mwenyezi Mungu pia kamtukuza Aisha katika Qur'ani, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hawa wametengwa, wako mbali na matusi mnaowatukana hawa, wako mbali kabisa, si mtume wala masahaba zake. Namna mnavyowatukana Allah amewatenga na matusi yenu, matusi yenu yatakurudini wenyewe. Antum bisawadi wujuhikum tattahimuna an Aisha zawjata rasulillah, nyinyi na nyuso zenu korofi mnamtukana Bibi Aisha.
Batriku akakosa jawabu, akasema leo hapa nimeingia chuo cha kike. Akitizama kundi lake, watu wote wamemtizama Batriku, usishindwe, ukishindwa sisi tutaukubali Uislamu. Batriku akauliza suala lingine kwa Imamu al-Baqillani sahibu kitab al-Ijaz, anamwambia ya Imam, nabiyuna afdalu min nabiyikum, yani Isa afdalu min Muhammad, mtume wetu ni bora zaidi kuliko mtume wenu. Isa ni bora zaidi kuliko hata Muhammad. Imamu al-Baqillani akamuuliza walima, kivipi Isa amekuwa bora kumliko Muhammad? Akamwambia Batriku anamjibu Imamu al-Baqillani, lianna Isa lam yatazawwaj wa Muhammadan qad tazawwaj, kwa sababu Nabii Isa hajaoa na Muhammad kaoa. Imamu al-Baqillani akamuuliza ayuha al-Batriq, amutazawijun anta? Batriku, kwani wewe umeoa? Batriku akasema la la, lianna zawaja najasa, sijaoa kwa sababu kuoa ni uchafu, sioi mimi. Akamwambia Imamu al-Baqillani akamwambia, limadha taquluna zawaja najasa wa antum taquluna aidan anna Allah qad tazawaja bimaryama thumma anjabat Maryama Isa wa antum taquluna anna Isa huwa ibn Allah, a anta afdalu am Allahu alwahidu alqahar? Anamwambia sasa, kwa nini wewe Batriku na wenzio munasema kwamba Mwenyezi Mungu kamuoa Maryam na Maryam amemzaa Isa na Isa mnasema ni mwana wa Mungu? Sasa nikwambie wewe Batriku, wewe ni bora au Allah ndiyo bora zaidi? Niambie, kwa sababu Allah kaoa, wewe hujaoa bado. Batriku akasema wallah laqad qulta haqqa wa nataqta sidqa inna dina Muhammadan aqwa wa aqwa qila wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sallu ala habibi Mustafa. Batriku na kundi lake wakaukubali Uislamu. Tupate adhani